Hello, good morning. Welcome to another segment of The Culture Frame. Last week, we talked about dowry payment and how it has been revolutionized into this dynamic of modern culture to suit in into what we call the lives of those upcoming young people. Today, we are going to delve into something that we explore a question that sits at the heart of the identity of many young people. How do we balance the spiritual traditions of our ancestors to modern lifestyles we live in today? From rituals and faith practices to digital spirituality and global influences. Gen Zs are redefining what it means to be rooted, yet progressive. Is this balance a clash, a compromise, or a creative fusion? I am your host, Clinton Milimu, and with me in studio, I have guests whom I would like them to introduce themselves.
Nice. Thank you so much, Clinton, for giving me this opportunity to join you in studio to discuss more about the good, the ugly, and the good in terms of our culture today. But because mimi ni Mswahili, allow me to switch to Swahili, which is my strength.
Okay.
Shukran sana kwa fursa hii kujadili maswala kadha wa kadha kuhusiana na tamaduni zetu za awali na zinazoendelea kwa sasa. Jina langu ni Akida Kasim, mimi ni mwanahabari.
Asante.
Thank you so much, Clinton, for having me here. My name is Vivian Anyango.
Thank you.
Thank you so much for giving me this platform and for having me. My name is Edward Nyamo. Yeah, nami ni mwanahabari.
Asante sana kuwa nasi siku hii ya leo. So, I'll go just straight to whatever we are supposed to delve in today. What traditional practices from your community remain central to Gen Zs today? Because we are living in a society where now it's being most things are being infused to by the Gen Zs that whom their numbers continue to increase day in, day out. So I'll start with you, Akida.
Naam, shukran. Mimi kwa sababu nimetoka county 001, county ya Mombasa, ambao sana sana kule ni Uswahili.
Naam.
So culture yetu ya kitambo ambayo bado inaendelea kwa sasa, tuna kitu tunaitaga hakika. Hakika ni tamaduni ambayo mtoto akizaliwa huwa kuna sherehe ambayo yafanywa. So hiyo sherehe bado inaendelea mpaka sasa. Hata miaka ya nyuma wenye walianzisha mababu mpaka sasa hivi wenye tuko tunaendeleza hiyo culture. Ukioa, ukishafanikiwa kupata mtoto, kuna siku za 40 zikitimia, lazima ule mtoto afanywe sherehe. Na pia hiyo sherehe zinakuwa tofauti. Mtoto wa kike na wa kiume huwa zinafanywa tofauti. Kwa mtoto wa kiume huwa tunachinja mbuzi moja na kwa mtoto wa kike tunaweza chinja mbuzi mbili. Na pia katika utamaduni kuiendeleza, wakati wa kusherekea tamaduni hiyo huwa tunashauriwa ama tunaambiwa kwamba wakati wa kula mlo haufai kuvunja mifupa. Ndio tunakula nyama kweli, lakini hatufai kuvunja mifupa.
That's interesting.
Inamaanisha kwamba ukivunja mfupa maybe unafupisha maisha ya ule mtoto. So baada ya hapo huyu mtoto huwa anawekwa mbele ya hadhira ama the audience waalikwa wenye wamekuja kwa hiyo event, then baadaye hauendi kuosha mkono, ukimaliza kula unaenda unampangusia yule mtoto either kwa nguo ama kwa kichwa. Hivyo ndo watu wanafanya. So ni tamaduni ambayo bado iko, ni ya kitambo, lakini bado inaendelea mpaka sasa hii kwa upande wa watoto.
Naam. Asante.
Yes.
Ni mambo ambayo tunakuja kujua kutoka kwa tamaduni kutoka hiyo jamii yenyu. So what about you, Vivian?
On my end, culture became so dynamic. So a lot of things changed from where I come from. Because you come to realize that in the Luo culture, when you're talking about circumcision, there was removal of the six lower teeth.
Yeah.
It's no longer there.
Okay.
It only remains in a religion, in the Legio Maria. Yes, but I've heard of some people say they also, it's like it's also fading on their end. A culture that still remains firm is dowry payment. Yes, so you realize if you don't pay dowry in Luoland, then if you have kids and they also grow up, there's no way their dowry will be paid because you didn't pay dowry. So I think our culture is still strong on marital issues and dowry payments. A lot of things have changed.
Okay.
Yeah.
That's interesting.
Yes.
Nawe ndugu yetu.
On my side,
Yeah.
I'll speak from a perspective of someone who has come from a region in the Mount Kenya.
In the Mount Kenya region, we have so many cultural practices that we usually do. And in recent times, these practices have come to become maybe something that has been forgotten. But kugusia tu jambo ambalo Akida amezungumzia. Akida amezungumzia mambo na ile sherehe ya mtoto. Katika jamii ya mlima ama kule mlimani, pia tuna sherehe za mtoto. Na sherehe hizi mpaka sasa hivi bado zinafanyika. Na ni sherehe ambazo wakati mtoto amezaliwa tunaita shai in Kikuyu. Tunaita shai. So here is where family members, friends tunakuja kusherekea kuzaliwa kwa mtoto. May it be male, may it be the other gender. Hatunanga mambo kama hayo Akida amegusia hapo. Sisi tuna celebrate tu kwa wote, tunaita shai. Hapa ni wakati watu wanakuja, tunaketi pamoja, tunasherekea mtoto. Kikwetu tunapatiana pesa sana sana. Unapata ikifika wakati wa kumsalimia, kuna nyimbo tunaimba. Na sijui kama naweza ziimba hapa, sijui, sifai. Kuna nyimbo ambazo tunaziimba wakati tunapeana pesa.
Unaweza tupatia kionjo.
Please do.
Labda sijui kama wenzangu wanazijua wale wa kutoka mlima, tunasemanga oyaga kenge mwana ndanyitagwo na njĩra ya ũmotho anyitagwo nayo rĩotonya thĩiniĩ. So that happens wakati mtoto amezaliwa, wakati tunamsherehekea. So tunamsalimia na pesa na vitu kama hizo. The same song inakuja kuapply also wakati wa tohara. Remember ikifika December tunafanyanga tohara. This is something still iko mpaka sasa hivi kwa jamii ya Mlima Kenya.
Naam. Okay.
In the Mount Kenya region, there's something that we believe in, that before you go to circumcision, you must seek permission. I guess hii iko kila mahali in every community, I don't know. But for our community, lazima useek permission kutoka kwa the eldest uncle in the family.
Okay. Haya, tushikilie hapo. Delving much into the aspect of children, the idea that a child belonged to the community was central to most African communities and societies that we have. The discipline, the guidance, the moral teaching that was there ilikuwa like a shared responsibilities to the society. Today, however, the modernicity, urbanization venye imekuja kwa this society of ours, the shifting values have made it harder to correct or discipline another person's child without the permission of that individual. Because nowadays in the community huwezi kuja tu uanze kuchapa mtoto ya mtu kwa sababu unaona amefanya makosa moja ama nyingine, kwa sababu mtaanza kukorofishana na the parent of that child, right? So ningependa kuuliza, why is it difficult today, Akida, why is it difficult today to discipline another person's child without backlash?
Ni swala nzuri. Mimi nadhani kwa upande wangu linatokana sana sana na uhasama ama maybe vita ambavyo vilikuwepo ama vipo baina ya wazazi. Maybe unaweza pata mzazi fulani au jirani fulani ana vita na mzazi fulani. So hivyo vitu huwa vinabebwa vinapelekwa mpaka kwa watoto. Ndio naona wakati mtoto ashakosea, mimi nimeenda jaribu kumrekebisha, inakuwa ni issue. Tena issue kubwa sana. So maybe hiyo inatokana sana sana tuseme na familia ama wazazi. Huo ni uhasama ambao umetoka kitambo. Kuna tatizo kutafuta sababu. Wanasema ukitaka kutoboa jipu fanya nini? Uliguse. Ukishaligusa tu hivi utaona sasa ndio kidonda chenyewe kinachipuka. So sana sana nasema maybe hiyo ya kuadhibu mtoto wa mtu mwingine inatokana maybe na wazazi. Kwa kitambo hakukuwa na hiyo. Ilikuwa ni sawa mtoto wa mtu amefanya kitu fulani, uko na ruhusa ya kumwadhibu. Na maybe unaweza na mpaka kwa mzazi wake umwambie mtoto wako amefanya kitu fulani na kitu fulani. Lakini sasa hii mambo yamebadilika. Naweza pelekwa hata kwa chifu, naweza pelekwa hata kotini nimechapa mtoto wa mtu. So naona ni mambo yanabadilika, lakini mimi naona tungeanza kuembrace vitu za kitambo. Kwa sababu sasa tuko ni utandawazi sasa umekuwa. Yule mtoto nimemwona maybe anafanya mambo yenye hayaridhishi kwa society, na sasa kila mtu yuko na simu. Mtoto atatoka kwao vizuri, amevaa vizuri, lakini akija huku nje anabadilisha muonekano. Hiyo ni nini? Kupotoka kimaadili. Yule mzazi hajui. Mimi mwenye namuona huko nje pia nikisema namrekebisha, so inakuwa ni issue. So naona hiyo ni uhasama umetokea tangu kitambo. So maybe kama ningeona upande wangu wazazi waanze kushauriwa jinsi ya kuongelesha watoto wao kwamba ukiona mtu fulani ama mzazi fulani muone kama mimi ni mzazi wako. Hata akikurekebisha Usimwinulie mkono ama usianze kuleta hasira kwamba unanichapa, wewe si mzazi wangu.
Okay, asante sana. To you, Vivian, do Gen Zs as young parents value what we call the communal guidance that is there, or they prefer what we call personal individuality, matters decision making or anything that involves their lives?
I think today Gen Zs don't allow other people to correct their children. And allow me to say, kuna mambo ambayo yamechangia haya. They don't just do that because they're doing it. Now, look at the good old days. I'll call them the good old days, okay? Our parents used to do farm work together. Everything they used to do, they used to do it together. Nowadays, everybody does things individually, okay? Now, in those days, you realize when people cook, they'll cook and eat together. Today, I'll cook and eat in my own house with my own children. So how do you come and beat a child that I feed, a child that I clothe, okay? A child that you're not contributing to anything. So I think another thing that has contributed to this is the fact that there's a lot of modernization and economy pia ni kama imeshoot. So as a parent, you're struggling with your child on your own. So when you're doing this, you don't think like you should allow anybody else to beat your child. So if they can't help you take care of your child, they should not also help you discipline your child.
Okay.
Yeah.
Nawe Nyam, utatuambia vipi?
To support my colleagues here, there's something that they have said which I agree with. Number one, time changes. And time has changed in the sense that even you as a parent pale nyumbani, you can be saying, "Okay, this is my child, I can beat them." If you've been watching the latest series of Geoffrey Mosiria, Geoffrey Mosiria amekuwa akitembea kwa familia ambazo zimetelekeza watoto. That is not kutelekeza kumpiga ama kitu kama no, kumfukuza, kumpiga vita yenye anapigwa na mzazi. So I would say the laws pia zimechangia pakubwa sana, kwa sababu sasa hivi kumbuka, nimekuambia wakati tunafanya hiyo kukaribisha mtoto katika dunia, ile sherehe ya kwanza, nimekwambia hapa jamii, marafiki wanakuja wanaleta maybe pesa, wengine wanaleta zawadi. This shows now huyu mtoto si mtoto wa huyu mama peke yake ama wa wazazi, ni mtoto wa familia, ni mtoto wa dunia sasa. So meaning me as someone who mwenye nilikuja nikampatia my 50 bob, in the next 10 years I can discipline this child nikimpata huku kwingine akitembea. So I think on my side, kimila ama mila na desturi vile vile zimekuwa highly affected na the laws that govern our country.
Thank you. So
Maybe pia kuongezea tu hapo hapo, Clinton.
naam.
Unajua pia kuna huku kuadhibu, kuna kuadhibu tofauti. Unaweza kuwa umepewa ruhusa ndio unaweza mwadhibu kupita kiasi. Sometimes unaona pia kwa viral videos zinaonyesha kuna wazazi amemchapa mtoto mpaka ameingia na maalama. So pia naona pia hiyo ya kutomwadhibu mtoto ama mtoto wa mtu pia naona iko katika njia moja ama nyingine inasaidia kupunguza maybe masuala ya watoto kudhulumiwa. Inaweza kuwa ni kosa dogo amefanya, lakini utamwadhibu kama ambaye ameenda sio amefanya kitu gani kikubwa. So pia tunafaa tuangalie jinsi gani ya kumwadhibu huyo mtoto.
Asante. Na pia nilikuwa naangalia kwamba katika dunia ambayo tunaishi leo, unapata kwamba watu wanapitia ama they are suffering, wako na magonjwa ambayo yanawaathiri kimwili. Sometimes you can try to discipline that child in a way that unamgonga tu hivi kidogo anazimia.
Ama kifafa labda.
Inakuwa sasa labda kuna kifafa ama kuna ugonjwa wa moyo. So ile muda ambao unamchapa kumwadhibu kwa sababu ya kosa ambalo amelifanya, inafanya hata anaweza poteza maisha yake. Inakuja inakuwa kesi tena, huyu si mtoto wako tena, kwa nini unampiga? Umeona? So moving forward, there is something called naming kwa society. Na a name was never just a label. It carried what we call the ancestral memories. Kwa sababu tumetoka katika jamii ambazo zile majina ambayo tunapewa ina maana ya ndani Na ya nje pia.
Na nje pia. Naam.
Unaweza pata mtu anaitwa Kamau, lakini ndani hiyo jina Kamau kuna maana yake ndani, si ndio?
Na maana yake.
And then it carries what we call the spiritual meaning. Kuna yale majina ambayo wanapatia mtoto na iko na maana ya kidini. Kwa nini huyu mtoto amepewa jina fulani? And community identity. Vile tumesema mtoto anaitwa Atieno, tunajua mtoto anatoka kwa kabila gani? Jaluo. Anaitwa Wafula, tunajua ni Mluya. So a child name could honor what we call the lineage, mark circumstances of birth, or even carry a prophetic weight. But in today's world, unapata ya kwamba where Gen Zs are navigating the global culture, the digital spaces ambayo tuko nayo, and personal freedom, because they have their own personal freedom. Wanasema, "My life is my life." Now, these Gen Zs, they have turned naming into what we call an expression of individuality. But mi ningependa kuwauliza, so are these names still carry what we call the sacred vessels of heritage, or are they becoming what we call the creative expressions of individuality? I'll start with you, Vivian.
I think when you look at those days when naming was taken seriously, people were being named with purpose, okay?
Yeah.
And there are some factors that they were looking at. Mtu akikuwa mkubwa, will that name still remain authentic? You know, I can say Mzee Kasim if he gets old, okay? I'll say Mzee Kasim. Do you feel that?
Yeah.
I'll say Mzee
Mzee Nyamu.
Mzee Nyamu. But now, what do you mean Mzee Junior? Do you get it? It doesn't make any sense, okay?
Yeah.
So I think during the old days, there are things that they were considering a lot that were very much better. And today the world is modernized, that if I start calling my son Zedekiah, even in school, he'll be mocked, okay? I'm not saying Zedekiah is a bad name, but now there are a lot of things that people in the modern world are preferring.
Yeah.
They prefer calling a child Rose because it moves with the trend.
All right.
Yeah.
So I'll come to you, Nyamu. Can adopting what we call these modern names dilute the cultural identity, or does it show flexibility and creativity amongst these upcoming parents?
Of course, it dilutes.
Yeah.
And to support this, I can say that a name that you are given represents a certain spiritual elder. Like myself, venye mi naitwa, I'm called Nyamu, okay? So if you go and research the background of this person called Nyamu in the society, there's a position this person alikuwa anashikilia ama vitu kama hizo.
Yeah.
So I think ina change fully because these days, sana sana our young generation, myself and my age mates, when you get a son or a daughter, you think of a celebrity or even something fun that makes you fun. So I think the meaning ikikuja kwa majina, meaning inapotea kabisa, sana sana kimila na kuendeleza hilo jina. Kumbuka nikikuita Wanjohi, kuna mwenye alikuwa anaitwa Wanjohi, then your dad akaitwa Wanjohi, si ndio? Then you ukaitwa Wanjohi. So I'm expecting you utaita mtoto wako Wanjohi.
Wanjohi.
But now you find siku hizi unasikia mtu ameitwa Kendrick Lamar, Wanjohi hakuna. Then the lady anasema, 'cause even maybe the dad is not there, this is for the young generation, maybe the dad is not there, nitamuita jina yangu. So meaning that tribal ama spiritual line ya hiyo jina imepotea kabisa.
Yeah. All right. So as we wrap it up, I'd like to ask you, Akida, should naming traditions be preserved as they are or adopted to fit the modern realities that we are experiencing right now?
Mi nadhani itakuwa sawa tukiendelea kutumia tu majina ya kutoka katika tamaduni zetu. Kwa mfano mimi naitwa Akida, hili si jina langu tu, ni jina langu kutoka katika ukoo.
Naam.
Tuseme hilo ndio jina la ukoo kabisa. Babu yangu anaitwa Akida, yeye pia alipata hilo jina kutoka kwa wazee wake. So naona ni vizuri tukiendelea kukuza majina yetu ya tamaduni. Japo kuna majina mengine ambayo yana utofauti. Kwa mfano mtu akizaliwa afu anaitwa Shida. Wanasema hata hizi shida unazopitia ni hilo jina lako. So sometimes mtu hawezi elewa kwamba maybe hili ni jina lake la ukoo. So tuna ile utani ambao unakuja baadaye hapo kwa Gen Z haelewi kwamba hili ni jina la ukoo. Na pia labda nikiongeza ama ukinipa fursa tukimalizia kidogo, upande wetu wa Coast ama Mombasa, Wakati wa kupewa majina huwa pia inategemea na kama dadangu alisema mara ya kwanza kutoa mahari. Labda wewe ulikuja katika familia yetu ukapata mrembo, mkaamua tu kama mistake karanga tule tukae. Hutaki kwenda kutoa hata shilingi 100. So ule msichana akizaa, majina yote yatatajwa upande wa kwao, hayatatajwa upande wa kwenu. So kama wewe ni Wafula, hakuna hata jina moja litatajwa.
Asante.
Sawa.
And Vivian, to you. Should this naming tradition be preserved or be adopted to fit what we call the modern realities?
I think they should be preserved. Names should be preserved because these things gives us identity.
Okay.
You know, if you meet me and I tell you my name is Vivian Rose, do you know your next question is, when him?
Ndio hiyo.
Exactly.
Okay.
When him, I'm like, minim, oh, minim Jaluo.
Okay.
You get it?
Yeah.
So these things gives us identity. And another thing I'd like to say about names that many people have not realized is that if you're called somebody, okay, that name will determine how people will see you. Kuna watu watakubeba tu hivi hivi juu ya jina umepewa. It's not your fault.
All right.
Okay? It's not your fault.
Yeah.
But because of the name you're given, people are placing you somewhere.
Na nikigusia tu Vivian dadangu hapa, ukipata sana sana, nirudi tu mlimani juu, niseme kule mlimani kwetu utapata saa zingine tulikuwa tunakuwa named through events ama occurrences.
Thank you. Ukimalizia?
Tukianza hiki kipindi behind the scenes, nilikuwa nimewatajia jina kama Nyambura. Nyambura utapata alizaliwa wakati kulikuwa kunanyesha, Mbura, that is Mbura, okay. Utapata kuna jina kama Wanjohi. Wanjohi inapelekana na maybe hiyo wakati watu walikuwa na bugia vileo sana, ndio maana akaitwa Wanjohi, Johi, okay. So saa zingine unapata huyu mtu alizaliwa Nyawira. Nyawira ni mtu anapenda kazi, Wera, you see this person alikuwa anapenda kazi. So I think as much as tuna criticize the new mode of naming, I would support it to an extent kidogo, kwa sababu I think still ina bring a new, I don't know what to say, but ina bring a new picture of how we name people. It's still a good way because tunaweza change.
All right.
Tunaweza kuita mtoto Barack Obama. Barack Obama is a president. I can call my son Barack Obama Nyamu. You see? So I think it's still a good way. Si vibaya sana, but hata kama tunafanya hivyo tusipotee sana kimila.
Sasa asante.
Yeah.
Muda umetupa kisogo, lakini tutaalika tena wakati nyingine mje tujadiliane kwa masuala mengine mengi kuhusiana na jamii yetu. So, thank you very much, our viewers back at home. We thank you for tuning in into KUTV Kenya at Art and Culture Monday to make it count every Monday from 7 to 10 a.m. Thank you very much.